Unajua, aliyeshiba hamkumbuki aliye njaa. Kuna kauli fulani ambayo Diamond alitoa akasema ya kwamba watu wafanye kazi, waache uzembe, watafute pesa. Alafu akatumia tusi ndani yake, iliwaudhi sana watu wengi. Kuna baadhi ya watu kama Mwijaku ambaye aliudhika sana, akasema ya kwamba watu ambao wanaita wazembe ni wale ambao wananunua bando ya 10 bob na kusubscribe kwenye channel yake ili yeye akue kimuziki Diamond. Alafu amempatia sasa Diamond siku 3 Diamond afute kauli yake ambayo alikuwa anasema ya kwamba watu ni wazembe wafanye kazi, na akatumia tusi ndani yake. Kwa hivyo Mwijaku amempatia siku 3 Diamond atoka hadharani aombe msamaha na kufuta hiyo kauli, kwa sababu hiyo ndio hao watu ambao anaita wazembe ndio hao watu ambao wamemfanya amefika mahali aliko. Kwa hivyo amemwambia Diamond ya kwamba iwapo hataomba msamaha, basi atatoa siri zake zote namna ambavyo amepata mali yake. Mi naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.